Alivyoondoka Mpina hakuja tena muda, kila wakimuita viongozi wanamuita haji, kila kuja hatokei. Baada ya siku moja baada ya hapo akamtuma meneja wake, akatuma na mtendaji wetu wa kata ambaye sasa hivi yuko Bwakira alikuwepo. Akaita mkutano akasema mimi nataka niwaone hao walikuwa mawahanga wameharibikiwa, nije nitupatane nao kuwalipa. Tulivyokwenda pale akasema anataka atulipe shilingi 100,000 moja. Kama una nusu heka moja, kama una heka 10, 20, 100,000. Tukasema haiwezekani. Basi ngoja nitaongea naye aongeze. Baadaye pale tukashindana akaondoka. Nyinyi mtakaje? Ikafanya tathmini pale, tukapeleka tathmini yetu mezani. Alivyoondoka, alivyorudi mara ya pili, alivyosikia sasa kesi inaendelea, akarudi mara ya pili. Alikuja kuwalipa kawada hada wengine wenzetu. Tulikuwa wengi sana ambao tumeharibikiwa. Wengine walijitokeza kwenda kufungua kesi, lakini wengine hawakujitokeza, lakini nao pia wameharibikiwa na wamenyang'anywa mashamba yao pamoja na sisi. Akawalipa kila mtu mmoja 500,000. Hao waliwadaa tena kuwalipia baada hawajawalipia ofisini hapa. Hao amte mheshimiwa diwani, jamani, nawalipa wananchi wako, wakakaa kwenye ofisi ya kata. Hakukaa kwenye kata, hakukaa kwenye kijiji wala kwenye kitongoji. Kaenda kukaa makuti kwenye baa. Akaenda kuwalipa 500,000 tano. Una heka moja 500,000, una heka 10 500,000, una heka 20 500,000. Wengine tulikataa. Kwa mfano mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri, nimefiwa, nilienda nyumbani. Lakini watu wengine walichukua hizo 500,000 tano. Baada ya kuchukua hizo 500,000 tano, wengine ndio tulikuwa tumeendelea na kesi yetu. Kesi yetu tumeipeleka wilayani kwenye baraza. Kwenye baraza hapo tumeendesha kesi yetu, tumeshinda. Itakaye sasa tukazie hukumu, tumekazia hukumu. Tumekazia hukumu. Tukazia hukumu, akaja Mpina. Mpina anasema mimi siitambui kesi. Kesi hii haiwezekani, mimi siitambui, kali ianze upya. Mkuu wa wilaya, niangalie mama yako, mimi kimo mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, nimeshastaafu na sina chochote kile nilikuwa nategemea kilimo mama. Nimestaafu sina lolote ambalo nafanya kwa jua mimi sasa kilimo kitanivusha. Lakini nimeenda nimekopa kwenye kikoba. Na viongozi wote wa vikoba tumekuja nao wako hapa. Mpaka leo sisi sijalipa vikoba, kikoba kimefia hapo, tumekopa hela benki. Mpaka leo sisi tumefilisika, tumeuza mashamba bila kutaka kulipa hela benki. Mama, tunaomba utusaidie. Imeshafikia hatima yake ya mwisho. Mtu anakuja anakuambia tuanze upya, tumeendesha hiyo miaka 7. Hivi tunaweza tena kuanza upya, tutafika? Tunaomba basi kwenye baraza letu hilo mama kusimamie, wewe ndio kiongozi wa pale. Tunaomba tusaidie mama yangu. Mama yangu naomba unisaidie, unione nilivyo. Kwa nishakuwa mtu mzima, naumwa hata miguu inaniuma. Wote wanajua kama mimi ni mgonjwa naumwa sasa hivi miguu. Sina hata hela za kunisaidia. Mmekuwa tunategemea mashamba hayo tulima tupate chakula, tupate fedha. Tuweze kusomesha hata wajukuu zangu baadaye wangeweza kunilea. Lakini tumeshindwa. Mashamba anaambiwa turudishie, kakataa, kutulipa fidia kakataa, kutusaidia kakataa. Mama mkuu wa wilaya, kama ulivyosema wewe, uchungu unakuuma na sisi uchungu unatuuma vile kama dada nataka kwenda kuzaa leo mama. Kwa kweli nalia uchungu jamani, msikilize kwa nini? Naomba Mama Samia utuone watoto wanawake wenzio tunateketea. Tungatishakuwa watu wazima, tusaidie mama.
Luhaga Mpina sisi tunamtambua, tumempokea kwa eka 300. Hizi eka 700 sisi hatujampa. Akasema wewe unayeongea ni nani? Nikamwambia mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Jina lako nani? Nikamtajia naitwa Consolata. Akatoa muktasari. Alipotoa ule muktasari, jina langu lipo na nimesaini kwamba muktasari tumemkubali Mheshimiwa Mpina kumpa eka 700. Mimi nikasema hapana, hatujakaa kikao hata kimoja tulichoidhinisha kumpa eka 700 kama wajumbe wa serikali ya kijiji. Lakini akasema huu muktasari ameutoa wapi? Kwa nini mnamfanya huyu ni chizi? Tukasema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaomba huu muktasari na sisi tuone. Akatokea mtendaji wetu akasema, we dada unakuwa na kielele sana. Huu muktasari si tuliokaa kikao kule shamba nyie hamkuandika saini. Nikamwambia ile saini tulioandika shamba ndio wewe umetengeneza muktasari. Kwa hiyo aligushi saini zetu kumtengenezea muktasari mdogo ambao wajumbe 27 kumpa Mheshimiwa Mpina ili kumpa ile eneo la eka 700. Baada ya hapo sisi wenyewe ndo tunalima kule. Tukamwambia sasa huu muktasari sisi hatukubali. Sisi kama wajumbe tulijikusanya, tuliandika malalamiko yetu, tuliyapeleka kwenye chama kwa sababu sisi wajumbe tunaingia kwa Chama cha Mapinduzi. Tumepeleka chama, bahati nzuri chama akapokea yale malalamiko, tukaita kikao, kikaitwa hapo kwenye hadhara, maovu yote yalifanyika, mheshimiwa mwenyekiti alisimamishwa kwa wakati ule.
Aliposimamishwa na akaambiwa Mpina kwamba huu muktasari uliopewa na wajumbe wachache, hili swala halipo. Kusema kwamba wewe kule ulime eka 700 kwa wajumbe 25, hata kama hawa wangekuwa wamekuidhinishia, lakini haipo hiyo haki ya kusema wewe ulime lile shamba kwa haya majina 25. Cha kufanya kama kweli wewe wanakupenda, ita mkutano wa kuidhinishia afu fuate prosesi nyingine. Baada ya hapo alivyoambiwa hivyo na chama hakutekeleza chochote. Alichoamua yeye sasa, sisi kwetu tumeshalima, maana ilikuwa mwezi wa 3 tumeshalima, tumeshaotesha mpunga. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naongea kwa machungu makubwa sana mheshimiwa wangu, na kama napiga na magoti mamangu, naomba hili tatizo limetutesa sana mamangu, limetuumiza sana, tumeteseka miaka mingi mamangu, naomba utusaidie. Mpina tunaenda shamba kule na watu wake anatupiga. Tumeondoka shamba kule tunapigwa na makofi na vitako vya bunduki na wafanyakazi wake Mpina. Tumetoka hapa mpaka wilayani. Regina Chonjo yule mama popote alipo ni mama adui sana. Tunaenda kulia kilio chetu, anatukatalia, anasema nyinyi ndio mmeenda kumvamia Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapo unavyoniona sisi tumejikusanya, wenzetu wengine wameogopa, wamesema yule ni mtu mwenye hela atakuja kutuua. Sisi tumejikusanya, tupo 15, tumeenda kufungua kesi mahakamani Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hivi ninavyokuambia tumeendesha kesi miaka 7. Hivi saa hizi kesi tumeshinda, tunaenda kukazia hukumu tulipo haki zetu. Amekuja tena amesema ile kesi yeye haitambui, na kati mawakili wake wawili wamehudhuria kesi mara ya kwanza. Alipoona kesi inaenda vibaya akaiacha ile kesi. Sisi tunaenda kila mwezi tunafuatilia. Mwisho wa siku kesi sisi tumeshinda, anakuja anasema kesi haitambui. Kwa hiyo kesi tumeambiwa ianze tena upya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, inatuumiza sana. Tunajua baraza la wilaya liko chini yako Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tunaomba ukaiangalia hii kesi namba 54 ya Juma Sume na wezie 14. Mama yangu, naomba uifuatilie hii kesi utusimamie. Tumeteseka sana, hatuna mashamba ya kulima. Saa hizi tunahangaika na kesi, hali ni ngumu mamangu. Leo mimi niliposikia mkuu wa wilaya anakuja kuja kusikiliza kero za wananchi, mamangu, nimeacha hata kwenda shamba, nikasema hapana, nikae niende nikalie hiki kilio cha kwa mamangu, mama msikivu, mama Samia popote alipo, mamangu, tunateseka huku watu wanyonge, viongozi wasio waadilifu wanatutesa huku kijijini. Jamani, tunaomba mtusaidie.
Ila kwa sababu umekuja mkuu wa wilaya na sisi tukaona ndio sehemu sahihi ya kusema ili tupate ardhi yetu kwa Mpina, kwamba maamuzi tutakayoyatoa basi toa na vijiji hivyo viwili vingine, twende tukaanisha hiyo mipaka, kila mmoja abaki na hisa yake. Ikionekana alikoweka Mpina tuta yote Dalla haina shida. Sisi Mbwade hatunaga ngasiliko na mtu, tunaamini ni eneo la utawala. Kama mwananchi wangu atakuwa yupo Dalla, ataitikia Dalla, kazi za maendeleo zinaendelea. Ikionekana mtu kwenye shamba hilo yupo Mbwade, mimi ni kiongozi wa wote, ataitikia mamlaka yangu mimi, ataendelea kulima kwenye shamba, sitomnyang'anya shamba, kwa sababu naamini kama shamba ni eka 5, nitamwambia alipe 5,000 kwa mujibu wa sheria. Nikimpa stakabadhi atakuwa mkulima wangu, haina shida, aendelee kulima kwa sababu wote ni Watanzania, tunakaa popote, tusivunje sheria za nchi. Kwa hiyo wale wananchi ambao wataonekana wapo kwangu wasiwe na hofu, sitonyang'anya shamba, utafuata mamlaka ya kijiji changu. Full stop. Lakini lazima twende tukaonyeshe mipaka, kila mmoja aishi kwa amani, na vile vile itatusaidia sisi viongozi kujua mamlaka zetu. Yaani migogoro mingine inakuja kwa ajili ya maslahi, lakini maslahi ukishajua mamlaka yako inaishia hapa, huwezi kwenda kwenye mamlaka mwenzio, ni kosa. Simamia mamlaka yako, kidogo chako, kikubwa chako. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili nalo libebe, najua diwani yupo analitambua, usukume nguvu, wataalamu wa kesho kesho kutwa watuite vijiji vyote vitatu, Dalla, Kongwa na Mbwade, GPS ziingizwe namba kwa sababu vijiji vyetu vimepimwa kisheria. GPS itatuongoza. Ikishatuongoza huku kwangu, kama Mpina yupo atakubali kufunga mikataba na mimi, atafunga mikataba na mimi ili ni faidi rasilimali yangu kupitia Mpina. Kama itaonekana Mpina sasa ameondoka kwa sababu amefanya makosa ya kisheria, akiondoka ardhi ibaki ili mwanambwade wafaidike na ardhi yao. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ndo hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuomba. Mpina alikuwa ni mshupavu, Mpina alikuwa asikii, kwa sababu kama unaambiwa kijiji wananchi wanataka ukakutane nao, shida hii ukazungumze nao, wakwambie kile wanachotaka. Mtu hataki, huyu mtu unamsaidiaje? Au nyinyi anawasaidiaje? Kwa hiyo hii hali alikuwa nayo, na yeye nyaraka alizosema mama yangu hapa ni kweli, nyaraka za kugushia nazo, na mpaka sisi tulishindwa. Baadaye akasema muktasari wapa, lakini muktasari ulikuwa kufukua kilomita 1, lakini kafukua kilomita 8, na wananchi wale hajalipa hata shilingi 100 mtu kwa kupasuliwa ule mfereji.
Hii ardhi inayogombaniwa Tuombe mheshimiwa, maana hatusemi tunataka kwa sababu iko kwenye mamlaka yako. Tunaomba hii ardhi iende ikafanyiwe upimaji, lakini watu wa mipaka waende wakajiridhishe, kwa sababu watu wa Dalla walipokuja juu na mkuu wa mkoa akatoa agizo, Mpina alisema kwamba mimi sijachukua eneo lenu, liko Kongwa. Watu wa Kongwa walipokuja juu akasema liko Mbwade. Kwa hiyo hapa kila mtu sasa nadai, kwa sababu sikasema yeye, kama mimi ndo nalima nasema ile eneo nalolima liko Mbwade. Kwa nini mamlaka ya Mbwade sasa isianze kuona haki yao inapataje? Liende likafanyiwe upembuzi wa namna hiyo. Na kuna vitu ambavyo mheshimiwa pia tusaidiane. Mpina alipiga simu jana, kuna mtu kapigiwa simu jana, yeye anasema kikao cha leo anakitambua, lakini namna ya kukitambua kwake ni kama harusi. Kwa hiyo ni vitu vya furaha maana yake, lakini havina mantiki yoyote.
Taunda timu, sio tume, timu ya wataalamu. Timu ile ya wataalamu itapita katika kitu mojawapo, itafanya vitu vingi, lakini mojawapo ni lazima lile shamba analodai amenunua tulipime lote tuweze kujua hizo ni eka zetu, ni hizo tunazozisema au zimezidi au zimepungua, si ndio? Ni lazima upimaji ufanyike kwenye ile shamba. Hilo la kwanza. Lakini wataalamu wetu pia ni lazima wakaainishe mipaka, tuna mwingiliano hapa. Wakisha kuainisha hiyo mipaka, tutaweza kujua sasa haki hii iende wapi, haki hii iende wapi. Morogoro oye! Lakini namwagiza Luhaga Mpina huko aliko, sina uhakika, lakini kama kasema hiki ni harusi, basi mwali atakuwa yeye. Sina uhakika, naomba mnisikize vizuri, sina uhakika kama kasema, ila kama kasema watu wana majonzi namna hii, tumekuja kufanya hii kazi, afia anaita aseme kikao cha harusi ni dharau. Kama kasema, si ndio? Sina uhakika wananchi wangu, si ndio eh? Kama kasema, nahitaji tuheshimiane naye sana, nahitaji tuheshimiane naye. Namtaka katika hiyo timu ya wataalamu nitakayoenda kuiunda, yeye atoe ushirikiano. Namtaka alete dokumenti zote. Nyie si mmenipa hii muhtasari? Na yeye namtaka alete dokumenti zote ambazo zinamhalalisha yeye kumiliki hayo mashamba, si ndio? Azilete. Na timu ya wataalamu wangu itakapotaka kuongea naye aje upesi, kwa sababu hili swala linagusa maisha ya watu. Kwa hiyo watu hawa hawawezi kuwa na msubiri. Na timu hii bahati mbaya au nzuri ninaipa siku. Ndugu wananchi, timu hii ya wataalamu ninaipa siku 14 tu. Iwe imekutana na watu wote, imekutana na mlalamikiwa, imekusanya dokumenti zote, imetusaidia kufanya tathmini na ituletee taarifa iliyo kamili. Na mimi baada ya siku 14 nakuja hapa.
Hili hata mwaka jana mlienda mpaka huko mkafanya coverage na mlijibiwa na mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Morogoro vijijini. Sasa haiwezekani kila mwaka mnaomba taarifa, mnaomba taarifa, majibu yote yalitolewa.
Kwa hiyo sioni sababu tena ya kutoa maelezo. Mkurugenzi wa halmashauri aliwajibu. Sasa tuwezi kila siku sasa tunaulizana jambo hilo hilo, na yote majibu yalitolewa. Sasa mwezi mkawa kila leo ni taarifa, alafu naletewa taarifa ya ofisini, taarifa ofisini. Sasa taarifa ofisini kwenye vyombo vya habari, taarifa sina kama kuna mkutano wa hadhara wa wananchi au kuna jambo gani. Sasa nadhani tufuate utaratibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.